Uchimbaji migodi katika kaunti ya Kakamega umekuwepo kwa muda mrefu, na japo wanaojihusisha na shughuli hiyo wanasema ni wenye faida, umeleta maafa pia. Wajane wa wachimba migodi walioangamia migodini wakielezea uchungu na ugumu wanaopitia, huku wakitoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha wachimba migodi wana vifaa vya usalama. Japo wachimba migodi ndio wanafanya kazi sulubu, wengi wamesalia kupata majeraha mabaya na hata kulemaa, huku wengi wakiishi maisha ya uchochole. Je, uchimbaji migodi ni wenye faida au mitego ya vifo?
Kalin Chumba mwenye umri wa miaka 26 anaonekana mwenye furaha kutokana na kukubali hali yake ya sasa. Kalin hakuzaliwa na ulemavu wowote, ila aliupata kwenye migodi wakati akijitafutia kipato cha kila siku. Alianza kuchimba migodi mara tu baada ya kumaliza darasa la 8 na alikuwa na matumaini angebadili mwonekano wa nyumbani kwao.
Sikuzaliwa hivi, na wakati nilipomaliza class 8 nilijiona naweza kuhustle kidogo. Kazi yenye nilianza kuhustle nayo ilikuwa ya gold mining. So wakati nilikuwa wa gold mining nilikuwa nimefanya fanyako. So nilikuwa najikimu katika maisha yangu, lakini ni kwa ile harakati ndio nikapata na ajali.
Alisimulia matukio ya siku aliyopata ajali, jinsi alivyokuwa amejaza mchanga akiwa kwenye shimo, ila kamba ikakatika wakati ikivutwa na kumwangukia kichwani. Alipoteza fahamu na kuamka akiwa hospitalini. Uti wa mgongo ulikuwa umeumia vibaya. Ajali hii ikibadili maisha yake kabisa, kwani wakati huo alikuwa ameoa na kupata watoto pacha. Mkewe akaenda zake.
Sasa wakati nilipopata ajali, watoto wangu walikuwa na miezi sita. Miezi sita. Twins. So hao watoto ilikuwa inafika wakati mama yao ananifungia hapa, anaenda, watoto wanalia huko bedroom, na singeweza kuweza kuenda kuwachukua juu kitanda yangu ilikuwa hapa hivi. So hizo changamoto ndio zilifanya ikabidi yeye aende.
Kisa cha Kalin kinashabihiana na cha Peter Munyasia mwenye umri wa miaka 50. Munyasia awali alikuwa anafanya kazi ya kukata miwa, ila kutokana na kampuni ya kutengeza sukari ya Mumias kusambaratika, akaridhia kuchimba migodi kusaka dhahabu. Yeye naye siku ya kisa chake aliteleza na kuanguka ndani ya mgodi.
Nilikonga hizi mbao na miguu zikapasuka hivi, hizi miguu hizi. Sasa miguu zikaingia ndani zikawa hivi. So wakati wenzangu walisikia nikisema njooni mnisaidie mnitoe mahali hapa, kweli walifanya bidii wakateremka. Mwenzangu aliteremka mmoja akawa pale, nikimwambia tafadhali nimeumia.
Wao wana bahati kuwa hai, kwani kunao walioangamia migodini. Brenda Muleri ambaye ana umri wa miaka 50 alimpoteza mumewe mwezi huu Matimoni, kaburi la mumewe likiwa mbele ya nyumba yake.
Wakati niliporudi kutoka kwa chama, mwenzangu aliniambia ya kwamba mzee wangu mchanga imemwangukia. Nikamuuliza, wewe umesikia vizuri? Akasema ndio, unasikia tu shenga, mchanga imemwangukia. Kufika huko nikapata watu wamejaa, wengine wameingia kwa shimo, wanatoa mchanga wakitupa juu. Wakati walimtoa ndani, walikuwa wawili ndani. Huyu mmoja walimtoa wakamweka juu, na huyu mzee wangu Vincent alitoka kama ameaga.
Japo uchimbaji migodi wenyewe unaonekana kuwaletea hasara, wanashikilia lisilobudi hubidi, na hivyo hawakubaliani na wazo la kufunga matimbo, kwani ndicho kitega uchumi chao pekee.
Hizi mining zisifungwe, kwa sababu zisifungwa kuna wengi ambao wanatafutia hapo. Sasa zikifungwa, watu wizi utakuwa wingi, watu watakuwa wanaingilia wengine wakiwaibia.
Wiki jana wakati wa misa ya wafu ya pamoja wachimbaji migodi watano walioangamia migodini, wito ulitolewa kwa mazingira ya wachimba migodi kuimarishwa na kuweka mikakati ya kuwaondoa wafanyabiashara wasio halali wanaokula wasikopanda.
Ni miezi 6 tangu Wakenya wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa urais mwezi Agosti mwaka 2022 na kivumbi cha uchaguzi huo bado hakijatulia. Uhasama wa kisiasa baina ya waliokuwa wagombea wakuu kwenye uchaguzi huo, Raila Odinga na William Ruto, ukiwa bayana. Upande wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga una